Baada ya kulipata sinia na kupata kujua kwa nini hutakiwi kukaa baharini ukiwa hivyo na mambo yakawa mazuri, naomba sasa nikupeleke kwenye ndoa. Na kwenye ndoa yangu leo, kumbuka kwamba tuko bado kwenye kampeni yetu ya mama akiwa mama lazima awe salama, kwa sababu akiwa salama mama, familia imekuwa salama. Naomba nikuletee bibi na bwana Mr. and Mrs. Mohamed, ambao wao pia nimetaka kujua baba anamsapoti vipi mama kuhakikisha afya yake inakuwa sawa sawa. Karibu, hii sasa ni ndoa.
NG'ARI NG'ARI.
Niambie mzee Mudi, mambo vipi?
Ndio, safi tu, salama.
Hali safi kabisa.
Hali safi kabisa.
Mkeo anaitwa nani?
Anaitwa Suna Mbuli Mshindo.
Suna Mbuli Mshindo. Bibi yake unamjua jina lake?
Bibi yake najua jina moja tu kwa jina la Biti Ramadhani basi.
Binti Ramadhani. Sasa nakupa kazi. Mke wako una miaka naye mingapi?
15.
15. Sasa 15 unatakiwa kujua jina la bibi yake lote, sio moja, sio Binti Ramadhani tu. Unatakiwa ulijue na lingine. Anaitwa nani bibi yako?
Binti Ramadhani.
Binti Ramadhani, jina lake kabisa?
Mwamtoro Ramadhani.
Mwamtoro Ramadhani. Anaitwa Mwamtoro Ramadhani.
Mwamtola Ramadhani, sawa
Haya, bibi yake huyu unamjua jina lake?
Anaitwa Asha.
Asha. Au binti nani?
Bitiari.
Binti Ali mwenyewe. Mambo yanakuwa mazuri, yanakuwa safi kabisa. Ndio inavyo. Unamwona mwenzio kawajua Asha au binti?
kawajua yuko makini mwenzangu.
Unatakiwa uwe makini. Sasa ukuwa makini ndio utajua mpaka afya yake. Je, ushawahi kumpeleka kucheki afya yake? Wanawake sisi tuna matatizo kwa sababu tunazaa, tuna nini, kuna vitu vinatutokea, kansa ya kizazi mara hivi, mara ya titi. Umeshampeleka kwa madaktari wakamcheki?
Hapana, katika kansa, katika mambo kama hayo bado sijampeleka.
Bado.
Tumekwenda tu kipindi cha nyuma katika kucheki tu afya zingine kama HIV, vitu vidogo vidogo.
Aha, sasa mimi nakwambia Ng'ari Ng'ari ina kampeni mahususi kuhakikisha kila mama anakuwa salama. Turudi sasa kwenye ndoa. Umekutana naye lini huyu? Na ilikuwaje historia yake mpaka ukampata? Je, ulikutana naye njiani? Wewe ulituhumiwa watu wakakuolea, ilikuwaje?
Huyu bwana historia yake ndefu. Mimi na rafiki yangu kipenzi. Rafiki yangu huyu alikuwa katoa barua sehemu anataka kuoa.
Ehe.
Ikabidi mimi nikampeleka rafiki yangu. Kufika pale mimi nikakaa pembeni. Rafiki yangu akawa anaongea na yule mchumba wake, nimewasubiria pale, wameweza kuongea wakaondoka. Lakini kufika njiani mimi na rafiki yangu nikamwambia, bwana wewe mimi rafiki yangu, lakini najua wewe sio muuaji. Nikamwambia hivyo hivyo.
Yaani umeenda kupeleka barua na rafiki yako, na rafiki yako ndio anataka kumuoa huyo mchumba, kutoa barua.
Mimi nimempeleka rafiki yangu kwa mchumba wake. Sio kutoka barua kashatoa. Kwa mchumba wake kaenda kumtembelea, yani tumeenda wote.
Ah, okay.
Kufika pale na mimi nikamwona yule mchumba, lakini nikaacha wenyewe wamezungumza zungumza pale, kapeleka mafuta yale hizi nini, afu tukaondoka. Njiani mimi nikamwambia rafiki yangu, bwana wewe sio muuaji, kwa hiyo ukimwacha huyu mimi nitamuoa.
Wewe sio muoaji. Ehe.
Rafiki yangu akacheka, tukaondoka.
Ehe.
Basi ile kauli yangu nasema sijui ilikuwaje. Siku nilomwambia kama mtu labda upande wa pili wa Kiswahili kama nilifanya kitu fulani vile, siku nilosema vile, siku ya pili, siku ya tatu anaanza kusema oh, mi basi.
Kama umemloga hivi.
Anamwambia tu mi basi, mwambieni Mudi arudishe langu. Vipi?
Ehe.
Lakini bana, yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Siku ya tatu kwenda siku ya nne hadi ya 10 yule bwana kafariki. Basi alipofariki leo iliniuma sana. Nikawaza, nikafikiria, nikaona kuna kila sababu yule mwanamke nende nijitokeze nimuoe. Kwanza nitakuwa nimemstiri. Umeona?
Yaani kwa yeye alianza kusema, nafikiri ile hali ya kutapatapa ya
Alianza kusema kabla hajafariki alianza kusema mwambieni anirudishie. Hadi na mimi nikamjibu.
yaani wewe ndo akakwambia nipe mimi hela yangu.
Langu mimi nikamjibu, nitakupaje wewe hela umetoa kule, mimi kule sijulikani. Wacha mimi nipeleke kule, alafu wale ndio wakurudishie wewe.
Na watakurudishia.
Umeona? Mimi naye nikampa jibu hilo. Basi siku ya ngapi ya ngapi, wiki mbili tu amefariki yule bwana. Basi alipofariki tukazika pamoja pale tayari. Nikawa nafikiria Nitaanzaje? Sasa tuna mjomba wetu naye pia sasa hivi marehemu. Mjomba akasema, wewe bwana huwezi ukamuoa yule msichana. Umeona? Mimi naomba mjomba nisaidie bwana nimuoe. Akasema hata wewe huwezi kumuoa.
Kwa nini alikuwa anakataa mjomba wako?
Kipindi hicho kidogo nilikuwa kijana sana. Nilikuwa mkorofi, anaitwa Hashim.
Alikuwa anaitwa nani mjomba wako?
Basi ikaenda ikaenda, lakini kuna siku moja kuna msichana ambaye wakati mambo hayo yanafanyika nina msichana huko nyuma tukakorofishana. Umeona? Ikafikia hatua hadi ya kupelekana polisi. Sasa kitendo kile kiliniuma, basi nikatoka nikaenda kwa mzee wangu.
Ndio maana ukataka kuna wewe kuacha uame.
Kufika kwa mzee nikamwambia, baba, mimi nataka mchumba.
Umepata?
Nataka mchumba. Basi wakaniambia mchumba yuko yupi? Yule uko naye? Sema hapana, yule simtaki.
Kwa nini?
Mtafuteni mwingine yoyote. Basi kuna mdogo wangu mmoja wa mwisho akajitokeza akasema, kwa nini usimuoe yule alomwacha marehemu, yule rafiki yangu? Sasa alivyosema vile, na kwa kuwa inaelekea huyu atakuwa mke bora, basi nikamwambia peleka kule kule.
Historia ilikuwa
Yeye nijui kanaona mara hii moja tu.
Huyu bibie huyu hapa huyu.
Kanaona mara moja tu siku nilienda na yule rafiki yangu. Nikasema peleka kule. Basi babangu mkubwa akaandika barua ile, baba mzazi akapeleka. Sasa alivyopeleka bwana kule bwana, kumbe babake mzazi mke wangu na mimi tuliwahi kugombana.
Mliwahi kugombana nini?
Sasa kwenye magari humu, mimi nilikuwaga kwenye magari kipindi cha nyuma.
Mligombana
Sasa nilimshusha. Wakati huo sijui kama nitakuja kumolea.
Ulimshusha kwa sababu gani?
Nauli ana.
NG'ARI NG'ARI.
Ile habari ilisambaa kwenye familia yao. Umeona? Kwa hiyo yule baba alikuwa ananifahamu.
Kwani alikuwa anakujua?
Umeona?
We naye mnoko.
Kwa hiyo yule baba mkwe yule alikuwa ananikubali mimi nimuoe mwanae. Lakini kuna baadhi ya watu wengine ndugu anasema, wewe baba mzazi umeshushwa kwenye gari.
Yes,
Je, sisi hakuna kumpa mke? Nikawa nakataliwa. Basi mtihani ulikuwa mkubwa, nikaanza kuchunguzwa mimi hadi na TAKUKURU. Nisije
Umetaja jina kubwa sana, mimi naanza kutetemeka.
nikawa nachunguzwa kila siku. Hadi mwisho wa siku bwana Mwenyezi Mungu akajalia tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2002 nikamuoa huyu binti.
Wacha ukakubali, akakubali.
Wakakubali.
Sasa alikupenda na yeye alivyokuona?
Mimi nilimpenda, sasa sijui mwenzangu.
Ulimpenda?
Nilimpenda.
Kwa hiyo kazi hapo safari. Vipi yukoje?
Kaanzia.
Ukorofi wake ule wa kumshusha kwenye gari, waliusemaje? Walikuwa wanakusema lakini hawakukusema?
Yeye alikuwa ipo upande wake na yule alomshusha alikuwa upande wake. Kwa hiyo sasa huyu anagombania huku na huyu anagombania haki yake na huyu anagombania haki yake. Ndio hivyo.
Mume wa aina gani mume?
Mume bora. Nashukuru mpaka leo tupo mwaka 15. Mwenyewe tunashukuru.
Mko vizuri.
Hata walioshushwa naye kalizika.
Sasa hivi wako vizuri.
Wako vizuri na mkwewe.
Wanaelewana eh?
Wanaelewana, wanaitwa Mzee Mbuli, mzee wa Kareti.
Mna watoto
Tuna watoto wawili.
wawili wenyewe. Basi mambo yenu mazuri kabisa.
Tunashukuru, mambo ng'ali ng'ali.
Vipi lakini milima na mabonde, safari, najua kuna mambo mengi sana. Mume wako hajawahi kukukwaza chochote?
Kukwazana kupo, ila ndio hivyo, mnaelewana wenyewe mnamaliza. Jambo kubwa linafika kwa kubwa, jambo dogo mnamalizana wenyewe.
Mmepata ofa, mmetoka out, mmetolewa nyumbani kama nilivyokuambia kwa ajili ya kampeni hii ya NG'ARI NG'ARI ya kuwa na usalama kwa afya kama mwanamke. Mzee Damas wa hapa safari, Dar Safari akakutoeni out, mtakaa siku mbili mkiwa mna enjoy chakula na nini. Wewe unaje ufurahi kidogo? Ashawahi kukutoa out?
Wewe nione mimi natika hapa, hata sielewi. Unanisemesha hapa na nasinzia kwa mzee nani huyo?
Damas.
Damas. Karibuni sana.
Okay, mimi na Umepata ofa ya kucheki afya yako kupitia Ng'ari Ng'ari, imeandaa hiyo, labda unaiongeleaje?
Nashukuru sana kucheki afya yangu. Nashukuru sana, nashukuru Ng'ari Ng'ari.
Una lolote la kumwambia mume wako sasa hivi?
Mume wangu namwambia tuendelee kuvumilia, tuongeze miaka, sio mwaka 15 tuhesabu 15. Tuendeleze mpaka miaka 100.
Mpaka mzikani, mambo yawe ng'ari ng'ari.
Mambo ya ng'ari ng'ari.
Haya, una neno la kumwambia mke wako chochote kile cha kumalizia?
Kwa kweli kikubwa cha kumwambia mke wangu aendelee tu kuwa na ustamilivu.
Ustahimilivu. Au chepuki lakini?
Hapana, sijawahi hata siku moja, hata siku moja yani hata tetesi sijawahi.
Haujawahi hata siku moja. Na wala hujawahi kusikia mke wako huku anachukuliwa, hujawahi?
Sijawahi, sijawahi.
Kwa hiyo mko vizuri sana.
Vizuri.
Unawaambiaje wanandoa wenzio?
Kikubwa mno nachowaambia kwamba wawe makini sasa hivi magonjwa mengi.
Nari nari.
Okay, kwa sababu tuko katika kampeni hii ya afya ya mama, kwa sababu mama akiwa salama tunaamini familia nzima inakuwa salama kutokana na yeye ndo kila kitu. Leo hatutakuwa na kibao cha mbuzi, na kumbuka kwamba hii ni nusu saa, ndo tumeanza kwa nusu saa. Nusu saa letu lingine limeenda mchana kwa ajili ya taarabu pale saa 7 mchana. Kwa hiyo nusu saa yetu naona imeishia hapa. Kwa hiyo leo tutakuwa hatuna kibao cha mbuzi, lakini tukimaliza kampeni yetu kibao cha mbuzi kitarudi kama kawaida na mambo yatakuwa mazuri. Na hapa sasa hivi nataka tu nikupeleke kwenye nitakupandisha, nitakushusha, nitakutupa kwenye dustbin. Na leo naenda kuwatupa watu wote ambao mnakaa aidha na mabinti zenu, sio wa kuwazaa, unamlea mtoto wa mtu, mfanyakazi wako au binti tu, lakini unakuwa na karoho kabaya, yaani unakuwa na roho mbaya, roho mbaya ambayo kwa mfano ushaona kwamba unakaa na binti wa watu afya yake sio nzuri, unaona una mashaka na afya yake. Kumbuka sisi kina mama tukiwa salama, familia imekuwa salama. Lakini kwa nini familia yako ni moja kati ya huyo binti unaokaa naye ambaye hujamzaa wewe, lakini unakaa naye? Kuna watu mabinti mkikaa nao tu mnaona huyu sijamzaa mimi, unaachana, unapoteza tu, unapoteza. Unaona kuna vitu vinamtokea sio vya kawaida, lakini umekaa tu. Tafadhali mama mwenzangu, mwanamke mwenzangu, na kuhamasisha kuwa na mapenzi, kuwa na huruma. Wanawake sisi tuna huruma sana. Mwanamke ukiwa na mapenzi ndio unavyotakiwa. Mwanamke yeyote hapa duniani lazima awe na huruma, kwa sababu ukiona huruma, ukimwonea huruma mumeo, mkeo au watoto wako, watoto wanaokuzunguka, yeyote unayekutana naye barabarani, ndiye mwanamke. Asili ya mwanamke yeyote ni huruma, na huruma ndio mapenzi. Kwa hiyo mwanamke akiwa na huruma ana mapenzi. Naomba watoto wa kike au mouse girl zetu, watoto tunaowalea, kama unamuona ana dalili nitakazokutajia wiki ijayo, naomba mlete. Hawa hata kama hana, lakini unaweza tu ukamleta ili hata na wewe mwenyewe tuje kupima afya kwa pamoja. Tunataka wanawake wote tuwe imara kama chuma cha pua. Watu ikiwa imara, tutaendesha familia zetu vyema kabisa na vizuri. Mimi hiyo ndo nitakupandisha, nitakushusha yangu leo. Kuna wengine wachoyo wa kutoa huduma, hususan kwa sio ambao unaona huyu mtu sio wa karibu yangu sana, sio vizuri.
Nari nari.
Okay, nataka nikuage sasa nikupe utamu wangu wa leo, lakini asante kwa kunitazama, asante kwa kuniazima jicho lako. Bila wewe mie tupa kwenye dustbin. Nasikia wengi kweli mnanipa mapenzi, nashukuru kwa mapenzi yenu. Yaani nikiambiwa na watu wengine ninaotajiwa nasikia raha sana. Asante mno, kwa sababu bila nyinyi mimi tupa kule na kwa sina thamani yoyote. Ungana nami tarehe 6 ya mwezi wa 5, na vile vile nawakaribisha yeyote ambaye unaguswa, unataka tuwe pamoja katika kampeni hii, unataka uwepo pale siku hiyo katika maana tutahudumia watu, watataka huduma, tutataka kuandikisha na mambo mengine, vitu vingi sana. Karibu, unaruhusiwa. Namba yangu ya simu hiyo hapo. Unataka kusapoti kwa ajili ya kusponsor na vitu na ni vidogo vidogo vipatikane pale, karibu sana ili mambo yetu yawe mazuri. Mimi naitwa Binti Walioka Sakina, ndio jina langu, Mrs. Mfaume Abdullahi ndio mimi hapo unaoniona hapa. Hapa ni Home Baby Makeup, amenipodoa Leo Baby Hot Makeup amepumzika, japo ni ofisini kwake, lakini amenipodoa. Anakwenda kwa jina la Tani the Best, dogo langu mwenyewe ndiye aliyenipodoa na mambo yake yanakuwa safi kabisa. Bila ya kuwasahau tu Dubai Collections ambao wanapatikana pale barabara ya kwenda Mwananyamala Kinondoni pale Kinondoni Studio, lakini unaingia barabara ile ya kwenda Mwananyamala, basi wako mkono wa kushoto, wapigie namba zao ya simu hiyo hapo. Mambo yako yatakuwa mazuri, yatakuwa safi kabisa na kila kitu kitakuwa ng'ari ng'ari. Utapata mionekano tofauti tofauti ya manguo haya ambayo unayaona ya kidesign hii, na kila kitu kitakuwa ng'ari ng'ari. Binti Walioka, niite Mama Mo mwenyewe mpaka wiki ijayo. Asante kwa kunitazama. Tukutane tarehe 6 ya mwezi wa 5 tukiwa tunapima afya zetu. Unaruhusiwa kujisajili sasa hivi. Karibu tu enjoy.
NG'ARI NG'ARI.